Basi imefika wakati wa sermon. Si mwingine ni mchungaji wetu Hezron Fondo. Hezron Fondo ni mchungaji katika sehemu hii ya Taita Taveta, na yeye anahudumu katika sehemu ya Mtito Andei. Nataka sasa nimpe nafasi ili aweze kunena nasi. Hebu nione mikono ambayo inayemkaribisha. Pastor, karibu na unene na watu wa Mungu.
Haya, asante sana fundi wa mitambo, tengeneza tengeneza sauti yangu. Jua sauti yangu ni ya kupambana pambana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Haijatosha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wengine wanachanganya hata na kikwao, bora wamalize tu. Nashukuru sana kupata nafasi hii kuweza kusimama mbele yenu. Ni saa 6 sasa inakaribia na nusu. Na mimi ni mtu wa maneno mengi. Kwa hiyo nitaomba kwamba leo nisiwe na maneno mengi kwa sababu tuna mambo mengi yanayoendelea, ila tu niombe kujua ni kina nani ambao angalau hata kwa siku moja waliweza kuhudhuria mkutano wa Injili pale Coast Bus, kwa ishara ya mikono, hata kama ni siku moja. Aha, asanteni sana kwa kuhudhuria kwenu, na nitapewa nafasi ya kushukuru. Pastor amesema atanipatia nafasi ya kushukuru. Kwa hiyo kwa sasa sitashukuru, nitashukuru nikipewa nafasi, ila tu niombe kwamba wale ambao wamejitoa kwa ubatizo, hebu naomba msimame. Simameni tu, nyinyi ni watu wa maana sana. Hii ndio wageni wetu siku ya leo. Asante, asante sana. Asante. Na huyo ni mmoja wale waliobatizwa. Oh, asante sana. Kanisa mnasemaje? Sijasikia. Wakristo wenzangu mnasemaje? Kati ya hao waliosimama kuna Wagalatia 9. Hujanisikia. Kuna Wagalatia wangapi? Kuna watu ambao si wa Sabato 9, ndio maana nasema Wagalatia. Watu ambao si wa Sabato wangapi? Jamani, mkutano umefaulu au hujafaulu? Unasemaje kwa hao ambao wanaanza maisha leo, maisha mapya ya wokovu?
Asante, kaeni chini sasa. Mungu aweze kuwabariki sana kwa kuweza kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sasa nataka niweze kuwaalika katika somo letu fupi katika kipindi hiki. Leo nataka tuweze kuzungumzia somo ambalo nimelipatia kichwa kwa wale ambao wanapenda kuandika. Kuna somo ambalo nilipatia kichwa linasema, what else could God do? What else could God do? Ni nini chengine ambacho Mungu angefanya zaidi ya kile ambacho tunaenda kukiangalia leo? Ni nini kitu kingine ambacho Yesu angekifanya zaidi ya kile ambacho tunakiangalia leo? What else could God do? Na tuombe. Baba, katika jina lako tunakushukuru kwa kutupa nafasi. Tunaomba unene nasi katika jina la Yesu tunaomba. Kitabu cha Luka, msomaji, sura ya 22 aya nambari 44 peke yake. Kwa dakika 30 zijazo, hii aya tunaenda kujifundisha aya moja peke yake ambayo unaijua sana, lakini naomba leo unipatie hizi dakika, utaielewa vizuri, hata kesho ukisoma itapata kukuelewesha vizuri. Inasemaje?
Luka 22:44.
Ndio.
Naye kwa vile alipokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba, ari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini.
Naye alipokuwa katika dhiki akaomba, na katika kuomba kwake machozi yake yaliyodondoka yakawa kama damu ikidondoka katika nchi. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi jioni. Yesu Kristo baada ya kuchoka na wanafunzi wake katika panda shuka za milima na mabonde, akawakusanya wanafunzi wake jioni moja Alhamisi, akakaa nao katika meza na akawaambia, nimetamani kula meza ya Bwana, nimetamani kula Pasaka japo kwa mara ya mwisho. Yesu akijua kwamba wakati wake wa kuondoka katika ulimwengu huu umeshawadia, akataka kula Pasaka na wanafunzi wake. Kwa hiyo akawaambia, nendeni katika kijiji kile, na mtakapofika ombeni nafasi katika chumba cha juu ili tukaweze kula Pasaka pamoja. Nao wakina Petro wakaenda wakaomba nafasi na wakaipata hiyo nafasi, wakaandaa Pasaka. Alafu Yesu Bwana wao akakaa pamoja nao katika meza ya Bwana, na walipokuwa wakikula, Yesu akachukua mkate akauombea, kisha akaumega, akasema, huu ndio, twaeni katika huu, maana ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Akachukua pia vile vile divai akaweza kuiombea na akawaambia, twaeni munywe katika hii, maana ni damu yangu inayomwagika katika msalaba. Alafu tena akasema maneno haya, lakini mmoja wenu hapa atanisaliti. Watu wakashangaa, ni nani atakayekusaliti Bwana? Tumekuwa na wewe kwa kipindi hiki chote, inakuwaje tukusaliti? Akasema, mmoja wenu atamsaliti, akimlenga Yuda Iskarioti. Na baada ya hayo wakachomoka. Na walipokuwa wakichomoka hiyo Alhamisi jioni, wakaanza kupanda milima na mabonde wakielekea katika mlima wa Mizeituni. Wakapanda milima na mabonde, wanafunzi wakatembea. Hakukuwa na magari, hakukuwa na njia zingine isipokuwa kutembea kwa miguu. Na walipofika mahali fulani hivi, kuna bustani nzuri ambayo Yesu aliipenda sana na alikuwa anapenda kuitumia kwenda kumtafuta Mungu. Walipofika mlima wa Zeituni, Yesu akatafuta ile bustani inaitwa bustani ya Gethsemane. Hapo ndipo mahali alipokuwa akienda privately kuweza kufanya maombi yake binafsi na Mungu. Na kwa hiyo akawaangalia wanafunzi wake, akaona wamechoka kwa namna tulipopanda na kushuka, wamechoka hawa wanafunzi. Lakini kati ya wanafunzi wa Yesu walikuwemo prayer band yake ya watu watatu, Petro, Yohana na Yakobo. Walikuwa waombezi hawa wa Yesu Kristo. Ili ministry ya Yesu ya miaka 3.5 iweze kufaulu, ilibidi kuwe na prayer band ya hawa watu watatu waliojitoa kuweza kuomba, na ndipo akawachukua hii prayer band yake. Hawa wengine akawaambia kaeni hapa, alafu akachukua prayer band yake akaenda mahali na wao pia vile vile Akawaambia, kaeni hapa mkeshe kuomba pamoja nami. Alafu Yesu akapanda juu kabisa, na alipofika juu kabisa akakuta kuna jiwe moja kubwa. Yesu akapiga magoti na akaanza kuomba. Na alipokuwa anapiga magoti anaomba, akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini sio nitakavyo mimi, mapenzi yako yafanyike. Yesu akanyanyuka, na aliponyanyuka, Mama White anasema katika kitabu cha Desire of Ages, anasema Yesu aliponyanyuka baada ya kuomba, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala, akawaamsha Petro, Yohana, Yakobo, msilale msije mkaingia kwenye majaribu, kesheni na kuomba pamoja nami. Alafu akarudi tena mlimani, na alipofika pale mara ya pili sasa, Desire of Ages inasema Yesu akapiga magoti kwenye lile jiwe, alafu akaomba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini sio nipendavyo mimi, bali mapenzi yako yafanyike. Akanyanyuka tena, Mama White anasema akawajia wanafunzi wake kwa mara ya pili, akawaona wanalala bado, akawaambia Petro, Yohana, Yakobo, hamuwezi kukesha pamoja nami, ninawahitaji sana sasa kuliko huko nyuma. Tafadhali nawaomba mkeshe pamoja nami, msilale, msilale. Alafu mara ya tatu Ellen White anasema akapanda kileleni akapiga magoti. Alipopiga magoti, Ellen White anasema mara ya tatu, Mungu wa mbinguni akaleta kile kikombe mbele ya Yesu, kikasimama mbele yake. Yesu akaonyeshwa yale mapigo ambayo anaenda kuyapokea kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Akaona ile mijeledi ambayo anaenda kusukumiwa kwa ajili ya wanadamu, akaona ile damu ambayo inaenda kumwagika kwa ajili ya mwanadamu. Na alipoliona hilo, maandiko yanasema hofu ikamwingia Yesu. Hofu ilipomwingia, jasho likaanza kuchemka, na jasho lilipotoka sasa sio jasho tena la jasho la maji, lakini damu ikaanza kutiririka. Na hapo hapo Yesu akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini sio nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yafanyike. Ellen White anasema, na baada ya ombi hilo, Yesu aliponyanyuka kutoka kwa hilo jiwe, maandiko ya Ellen White anasema kwa sababu ya hofu ya Yesu na udhaifu uliomwingia baada ya kuona kikombe hiki, aliponyanyuka Ellen White anasema Yesu akaishiwa na nguvu, akaanguka chini. Na alipoanguka chini, Ellen White anasema ikamlazimu Mungu ashushe jeshi la malaika likamtia nguvu Yesu Kristo na kumsimamisha chini ili aweze kukinywa kikombe ambacho ni cha mauti. Alafu Yesu aliponyanyuka akaachia wanafunzi wake, akawakuta sasa hawalali, wanang'orota kabisa. Yesu akawaamsha akasema, Petro, Yohana, Yakobo, ninawahitaji zaidi, lakini wakati nawahitaji mbona mnalala? Ndugu zangu na dada zangu, nataka niwaambie mchana wa leo, kuna wakati unakuja katika maisha yako na sio mbali kufikia sasa, wale watu unaotarajia wasimame na wewe watakuwa wamelala. Sikia, Yesu alitarajia katika kipindi hiki ambacho alikuwa anakipitia, aliwatarajia wanafunzi wake waweze kusimama naye, lakini jambo la kushangaza aliwakuta wamelala. Nataka nikwambie mshiriki mwenzangu unayenisikiliza, kuna wakati utatamani Mkristo mwenzako asimame na wewe, lakini utamkuta amelala. Kuna wakati unakuja katika maisha yako utatamani mzee wako wa kanisa asimame na wewe, lakini utamkuta amelala. Kuna wakati unakuja katika maisha yako utatamani mume wako asimame na wewe, lakini utamkuta amelala. Kuna wakati na kipindi katika maisha yako kinakuja, utatamani mke wako asimame na wewe, lakini atakuwa amelala. Kuna wakati unakuja katika maisha yako, Mkristo mwenzangu, utatamani hata pasta asimame na wewe, atakuwa amelala. Kama kuna wakati wa kuomba ndio sasa. Bwana asifiwe. Akawakuta wamelala. Alipowakuta wamelala, Yesu akawaangalia akasema, laleni sasa, si kuna usingizi? Laleni. Usingizi ukaisha. Rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia alipotoka Mombasa akipanda Modern Coast kuelekea Nairobi, Wakati ameenda kubuku, unajua wakati unabuku kwa imani, hujui utakayekaa naye. So anapenda, yeye alikuwa 1GB kama mimi, kwa hiyo akabuku, anapenda kwa dirisha, hata mimi napenda kwa dirisha. Akabuku kiti mwisho kabisa wa dirisha. Alafu akakaa pale kungojea masaa yafike. Wakati ukafika, sauti ikachomoka kwenye ile sehemu anaiko nakaa, gari nambari fulani linaloelekea Nairobi, abiria wote waingie. Jamaa rafiki yangu akaenda akafika kwa kiti chake, akakaa vizuri, akaweka vizuri, akajua leo nitaenjoy kabisa. Tena hapa kadirisha akaweka vizuri kabisa, akaona kila kitu kiko chonjo. Alafu sasa wakati gari linataka kunyanyuka, akashangaa kwamba hakuna abiria anayekuja mwingine. Kwa hiyo akasema basi nitalala kabisa, viti viwili nitatandika, nitalala kabisa vizuri. Wakati gari linanyanyuka kuondoka, yule mtu mwenye kiti akakuja, pandikizi la mtu, jitu la miraba mine likakuja ti ti ti. Rafiki yangu akiangalia hakuna nafasi ya kiti kingine, ikakuja mpaka pale. Rafiki yangu amekalia kiti chake, lakini hili jitu likamwambia sogea kidogo. Akajaribu kujibana kidogo, ili pandikizi la mtu likakalia kiti. Rafiki yangu anasema nikatamani nitoke nitafute gari lingine, lakini ilikuwa ni wakati wa rush. Nikasema wacha nivumilie namna hiyo. Gari likaondoka. Gari lilipoondoka, rafiki yangu anasema likaenda mpaka Mazera, likaenda mpaka likafika Mariakani, likaenda mpaka linapokaribia Voi, kuna mahali hapo Maungu hapo kuna kuanga na bump. Sasa kwa sababu ako kwa dirisha na kaupepo kanakuja, rafiki yangu akaanza kusinzia. Aliposinzia na bump ndio hiyo bump kufanya hivi ile gari, rafiki yangu akanyanyuka hivi akagonga lile jitu. Alipoligonga lile jitu likageuka likamwangalia, halikusema kitu, likaendelea kuangalia mbele. Rafiki yangu akasema, nikasema Mungu nisaidie nisilale, sijui ananiwazia nini. Ndiye huyo anakaribia hapo Imali, usingizi ukamjia tena, babu ndio hiyo sasa, ndiye huyo akamgonga mara ya pili. Lile pandikizi la mtu likageuka likamwangalia hivi, alafu alipoongea kitu likaendelea kuangalia nyuma. Rafiki yangu anasema nikaambia Mungu nisaidie nisilale. Anapokaribia Machakos Junction sasa, bambu kubwa kabisa ikaenda, akanyanyuka hivi, akanyanyuliwa na bambu na akamgonga namna hii, na alipomgonga lile pandikizi likageuka likamwangalia, alafu likamwambia nigonge tena. Likaendelea. Yule rafiki yangu anasema usingizi uliisha kabisa mpaka nikafika Nairobi. Yesu aliposhuka na wakuta wanafunzi wake wamelala, akawaambia mna usingizi, endeleeni kulala. Maandiko yanasema usingizi ukawaacha, na Yesu akasema ndio hao wanakuja kunichukua. Wakageuka nyuma, wakaona Yuda akiongoza kikundi cha maaskari, Yuda akiongoza kikundi cha maaskari, kikundi cha Yesu akiongoza kikundi chake, na hapa kuna Yuda akiongoza kikundi chake. Vikundi viwili vikakabiliana. Ellen White anasema pale pale Mungu akashusha jeshi la malaika kutoka mbinguni likasimama katikati ya kikundi cha Yuda na kikundi hiki cha huyu Yesu. Jeshi la malaika likasimama, na liliposimama katikati, maandiko ya Ellen White anasema sura zote za wanafunzi zikafanana zote. Kwa hiyo wamefika pale wanamtafuta Yesu. Hata Yuda anayemjua Yesu sasa amechanganyikiwa, Yesu ndiyo yupi? Maana wote ni Petro, wote ni Yohana, wote wamefanana. Akaangalia ni yupi ni yupi, wale maaskari anasema yuko wapi Yesu, yuko wapi Yesu? Nataka niwaambie washiriki wenzangu, kama kuna wakati ambao Yesu angetoroka kile kikombe, hii ilikuwa ni nafasi ambayo angetumia, lakini alijua ili mwanadamu apate wokovu lazima akinywe. Bwana asifiwe. Na lile kikundi cha malaika sasa kikaanza kutoka. Wakati kinatoka kikapita katikati, Ellen White anasema kikapita katikati ya kikosi cha Yuda, na kilipopita katikati ya kikosi cha Yuda, Ellen White anasema Wote wakaanguka chini wakati jeshi la malaika linapita katikati ya kikosi cha Yuda. Wote wakaanguka chini, na wote walipoanguka chini ilimlazimu Yesu atumie uwezo wake wa mbingu kuwatia nguvu na kuwasimamisha. Na waliposimama sasa, sura zote zikawa zimerudi sasa ya Yesu na zote zimerudi. Yesu akawauliza, ni nani ninayemtaka? Na Yuda kwa sababu anamjua Yesu akaja akambusu mwana wa Adamu na akasema, Yesu akamwambia Yuda, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Na baada ya kuwa washajua huyu ndiye Yesu, maandiko yanasema askari mmoja jina lake anaitwa Malko, yeye akataka kumkamata Yesu. Petro akakumbuka kwa meza ya Bwana alisema, hata kama hawa watakuacha mimi nitakufa na wewe. Na Petro akasema hii ndio nafasi ya kumwonyesha Yesu ya kwamba nitakufa na yeye. Let me use this opportunity. Akasimama mbele ya Yesu, alafu akamwambia Yuda na maaskari, kama unamtaka Yesu kupitia kwangu kwanza. Huyu askari alikuwa kimbelembele sana, akakuja kumkamata Yesu, lakini lazima apitie kwa Petro. Na Petro alipoona huyu askari anaitwa Malko, akachukua upanga alani mwake. Mahesabu ya Petro ilikuwa ni kukata kichwa cha yule askari. Kwa hiyo askari anapokuja, huyu jamaa akachukua panga vizuri, akakalkulate vile atapita na shingo yake, na yule Malko anafikiria ni mzaha. Alafu wakati Malko anafikiria ni mzaha, maandiko yanasema Petro akarusha panga lake, na linapokuja kuchukua kichwa cha huyu askari, askari akagundua kwa Petro ako serious, akafanya hivi na ikapita na lile sikio lake. But that was not the original intention ya Petro. Petro alikuwa apite na kichwa, alipofanya hivi sikio likaenda, alafu Yesu akaja, maana Yesu anajua vita si vya mwili, akachukua lile sikio akalirudisha. Askari akiangalia damu imejaa, lakini sikio liko intact. Huyu ndiye tumekuja kumkamata, mwingine ajaribu bahati yake. Walipomkamata Yesu akamwambia, nikamateni mimi, lakini mwachane na hawa, kama andiko linavyosema, mtampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Wakamchukua Yesu aitwaye Kristo. Wanapomchukua Yesu, njiani wanampiga mateke, njiani wanampiga mateke. Yesu akapigwa mateke, lakini Petro kwa sababu alikuwa ameahidi Yesu atakufa na yeye, wakikula kona anakula kona, mpaka pale wakafika kwa Pilato. Wakufika kwa Pilato, kwanza kwa Herode. Alipofika pale, wanangojea sasa mkubwa aweze kutoa hukumu. Pilato kabla hajatoa hukumu, yalitokea mengi pale, sitaki kuyasema kwa sababu ya muda. Petro akamkana Yesu, lakini baada ya kumkana Yesu na yote hayo kuisha, Pilato akasema mpelekeni kwa Herode, yeye hili ndilo jimbo lake. Wale maaskari wakamchukua Yesu aitwaye Kristo njiani. Nataka uangalie Ellen White ana describe vile ile kitu alichokipitia njiani. Watu wako waliompiga Yesu mangumi, walimtandika Yesu mangumi, Yesu anachapwa mangumi, anaanguka. Ellen White anasema kuna wengine walimrushia Yesu mateke akianguka chini. Ellen White anasema kuna wengine walisimama mbele ya Yesu wakatafuta yale makohozi ya ndani kabisa, wakamtemea Yesu Kristo. Wapendwa, Yesu aliyapitia hayo mpaka kwa Herode. Herode alipomuona Yesu bila huruma akamzunguka Yesu na kumwambia, nasikia wewe ni mfalme wa Wayahudi, una uwezo wa kufanya miujiza na ishara, hebu nifanyie muujiza mmoja kama wewe kweli unaweza fanya miujiza. Yesu hatafanya miujiza kujionyesha yeye ni nani, kama wachungaji wa leo wanaofanya miujiza na kualika watu wa kamera waje wachukue. Yesu hatafanya hilo jambo, akanyamaza. Na baada ya kunyamaza, Herode akasema mchukueni mumupige barabara. Akachukuliwa. Alipochukuliwa akachapwa viboko, lakini haikuishia hapo. Herode akasema mpelekeni kwa Kayafa, yeye ndiye jukumu, ndiye yuko kwenye uongozi, mpelekeni ndiye kuhani mkuu huyo. Mwaka huu wakamchukua Yesu aitwaye Kristo, amejaa makohozi, ametemewa mate, amepigwa mangumi, amepigwa mateke.
Kayafa. Kayafa akamwangalia Yesu aitwaye Kristo, akamhurumia, akawaambia wale maaskari, mpelekeni kwa Anasi, yeye ndiye yuko kwa zamu. Maaskari wakampeleka Yesu aitwaye Kristo, njiani wanamchapa, njiani wanampiga mangumi. Kila aliyepata nafasi watu wa Voi aliweza kumpiga, aliweza kumtemea mate na kumpiga ngumi na kumtemea makohozi yale ya ndani. Alipofika kwa Kayafa, Kayafa akamwangalia Yesu akamhurumia na akamwambia, sasa sikilizeni, mrudisheni kwa Pilato, yeye ndiye mfalme wa Wayahudi. Wakamchukua Yesu aitwaye Kristo, wakampiga ngumi bado njiani, wakamchapa bado akiwa njiani, wakaendelea kumtesa. Yesu anachapwa, mambo anayoyapitia haya ni wewe na mimi tungeliyapitia, lakini Yesu anajua haungeweza na mimi singeweza. Akaamua kuchukua nafasi yako dada yangu na nafasi yangu ndugu yangu. Na alipofika kwa Pilato, Pilato naye usiku mzima amesumbuliwa na malaika ya kwamba huyo mwanaume anayeletwa hana hatia huyo. Kwa hiyo Pilato amesumbuka usiku na mchana, usiku mzima. Asubuhi ikifika akanyanyuka, akaja akamwangalia Yesu, ndiye huyo, na mke wake amesumbuliwa usiku mzima. Mume wako asihukumu huyo mtu hana hatia. Pilato akashindwa, nitamsaidiaje Yesu? Akaanza kuzunguka huku na huku akitafuta namna atakavyoweza kumwokoa Yesu Kristo mwenye haki. Lakini wapendwa, akakuja na njia mbadala, akawaambia Wayahudi, mnaonaje nikamfungulia jambazi anaitwa Baraba kwa ajili ya badala ya huyu jambazi, badala ya Yesu mwenye haki. Wale watu, Mama White anasema wa mashetani yakawaingia Wayahudi. Sikia, Ellen White anasema wakati Pilato anauliza, mnaonaje nikamfungulia jambazi nikamwachilia Yesu mwenye haki, mwandishi wa kitabu cha Desire of Ages anasema mashetani, mapepo yakawaingilia Wayahudi, na hayo mashetani yakaanza kuongea ndani ya vinywa vya Mayahudi, vinywa vilivyokuwa vikimsifu Yesu, vinywa vilivyokuwa vikilishwa na Yesu, vinywa vilivyokuwa vikimuinua Yesu na kumtukuza, vikaingiliwa na shetani, na shetani akaongea juu ndani yao, asulubishwe, asulubishwe. Maandiko yanasema Pilato alipoona ni fujo na ni ghasia inazidi, maandiko yanasema akanawa mikono, alafu akaongea maneno mazito sana, damu ya mtu huyu mwenye haki isidaiwe juu yangu. Alafu Wayahudi wakaongea jambo ambalo limesumbua ulimwengu mpaka leo. Wayahudi wakasema, sawa, wachana na damu yake kudaiwa juu yako, wacha damu yake Yesu idaiwe juu yetu na vizazi vyetu. Akanawa mikono akamtoa Yesu asulubiwe. Na Yesu alipotolewa tayari amekwisha kwa sababu ya mateso aliyoyapitia njiani. Kwa sababu hiyo amekwisha. Pilato akasema sheria inasema lazima acharazwe viboko 40. Yesu ambaye hakufanya dhambi na Yesu ambaye hakuwa na hatia akashikwa na maaskari ambao wamekula na kushiba, ambao wana uzoefu wa kucharaza watu wabaya. Maandiko yanasema Yesu akafungwa kwenye kizingiti, alafu askari mmoja akasimama upande huo na askari mwingine akisimama upande huo. Mijeledi ambayo alichapwa Yesu si vile viboko maaskari wanatumia, sio vile viboko walimu wanatumia. Mjeledi ambayo ulitumika kumchapa Yesu ulikuwa ni ngozi ya ng'ombe inatengenezwa vizuri, alafu ndani yake kunawekwa chuma flexible cha fedha, shaba ndani yake, alafu na dhahabu, alafu ile ngozi inarudishwa vizuri, inakuwa kama ni kitu mjeledi mmoja. Lakini pia mwisho wa mjeledi kulikuwa na mikia ambayo kila mmoja ya mkia huo ulikuwa na huku kama ndoano hivi. Hiyo ndio mjeledi ambao Yesu alitumika kumcharaza Yesu. Yesu akiwa amefungwa kwenye kizingiti, askari aliyekula na kushiba mwenye uzoefu na mwingine akasimama huko. On to your marks. Yesu asiyekuwa na hatia ameinama kwa ajili yako na kwa ajili yangu, akazungusha ile mjeledi, alafu akarusha juu ya mgongo wa Yesu, na zile hooks zinakamata vazi Yesu alipokuwa Getsemane akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini sio nitakavyo mimi, mapenzi yako yafanyike. Akawaachia mgongo Yesu asiyekuwa na hatia, akawaachia mgongo, na hata bila uoga. Wanaume wakachukua ile mjeledi, na anaporusha ule mjeledi sasa, shika mgongo wa Yesu, akifanya hivi unanyanyuka na nyama, na huku mwingine anasubiri, akipeleka hivi inagusa mgongo wa Yesu, akiachilia anatoka na nyama, na mwingine anafanya hivyo, nyama zinatoka zikababuka. Vikifika viboko 30, mgongo wa Yesu ni kama nyama ya ng'ombe mbichi iliyo tayari kuchinjwa. Yesu aliyaona haya Getsemane, akasema, Baba, ikiwezekana kikombe cha mauti kiniepuke hiki, walakini sio nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yafanyike. Nataka niwaambie watu wa Voi, dhambi ni mbaya. Ndugu yangu unayenisikiliza, dada yangu unayenisikiliza, dhambi ni mbaya. Ndiyo hii dhambi ambayo Yesu anaitafuta suluhu lake, nyama ya ng'ombe mbichi iliyo tayari kupikwa. Basi karibia huruma, bado wakachukua mijeledi kwa sababu vimesalia viboko 10. Wanakamatisha na kunyanyua mpaka viboko 40 vikisha, Yesu akaanguka chini flat. Oh Yesu alipoanguka chini, maaskari wakamnyanyua Yesu Kristo wakamuingiza katika nyumba itwayo Praetorio. Na walipofika nyumba itwayo Praetorio, wakamchukua Yesu aitwaye Kristo ambaye tayari amekwisha, wakamkalisha, alafu wakamvalisha vazi la miba. Vazi la miba inayozungumziwa hapa ni misumari yenye ncha kali, na ilipotengenezwa hiyo misumari kutengenezwa kofia, hawakumvika Yesu kwa huruma, walimvika Yesu hivi kwa kichwa chake, alafu wakachukua fimbo ya mwanzi wakagonga gonga kwenye kichwa cha Yesu. Tayari damu inachirizika kwenye mgongo wake na damu nyingine ikaanza kutoka katika kichwa chake. Oh, Yesu anayapitia haya kwa sababu yako dada yangu. Oh, Yesu anayapitia hapa kwa sababu yako ndugu yangu. Dhambi ni mbaya ndugu yangu, dhambi ni mbaya dada yangu. Na baada ya kuwa damu inatoka, wakamnyanyua Yesu. Sasa safari ikaanza ya kwenda Golgotha, fuvu la kichwa. Wakampatia msalaba ambao ulikuwa wa kilo 146. Msalaba wa kilo 146 kwenye mgongo ambao ni nyama ya ng'ombe, damu inatiririka. Kwenye kofia, kwenye kichwa chake ni kofia la miba, damu inatiririka. Yesu akakabili msalaba wa Golgotha akiwa amebeba msalaba, na njiani bado maaskari wanaendelea kumpiga mangumi, bado njiani maaskari wanaendelea kumtemea mate, ndio wengine wanaendelea kumpiga mangumi na kumpiga mateke. Yesu akakabili Kalvari. Njia ya Kalvari haikuwa njia ya tambarare, haikuwa njia ya lami, hakuvaa viatu Yesu Kristo akaikabili Kalvari ambayo ilikuwa ni njia ya mawe. Na wakati anakwenda kuikabili Kalvari, bado watu hawana huruma. Kila aliyepata nafasi ya kuweza kumchapa Yesu aliweza kumchapa. Wapendwa, nataka nikwambie, ndani ya mgongo wake amebeba, ndani ya shoulder yake amebeba msalaba wenye kilo 146. Unaweza ukafikiria kile kitu ambacho Yesu anakipitia kwa sababu yako ndugu yangu, kwa sababu yangu dada yangu. Na hapo ndio maana alisema, oh Yesu, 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 Yesu. Akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki cha mauti kiniepuke, lakini sio kama nipendavyo mimi. Oh Baba, mapenzi yako yafanyike. Sasa Yesu akafika mahali nguvu zimemwishia, nguvu zimemwishia, uwezo wa kubeba msalaba umemwishia. Na Yesu akafika mahali akaanguka chini. Na baada ya kuanguka chini, wale wanawake akiwemo Mariamu mamake Yesu waliotoka Yerusalemu, walipofika kuona Yesu ameanguka chini, wamelia machozi amekauka, wakaja na kibuyu Yesu akiwa chini, wakamwambia, Bwana wetu, tunakuombea Bwana wetu, tunajua kile unachopitia, tunakuhurumia Bwana wetu, angalau pata maji hayo upate kunywa. Yesu akayanywa yale maji, na alipoyanywa yale maji akawaangalia wanawake Yerusalemu. Na Yesu akatamka maneno haya akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, lilieni nafsi zenu na watoto wenu, kwa kuwa kama mti mkavu unafanyiwa hivi, itakuwaje kwa nyinyi miti iliyo mibichi? Ikiwa mti ulio mbichi unafanyiwa hivi, itakuwaje kwa nyinyi miti mikavu? Alafu Yesu akanyanyuka, na hapo Simon Mkirene ndiye huyo akapewa msalaba wa Yesu angalau aweze kumsaidia Yesu kubeba. Maandiko yanasema walipofika Golgotha, fuvu la kichwa, Yesu amekwisha kabisa. Sasa watafanyaje? Wakachukua ule msalaba wa Yesu na Yesu akasimamishwa namna hiyo. Alafu kwa sababu umechorwa pembe nne, ukasimamishwa nyuma, ukawekwa chini ya nyuma ya Yesu. Alafu askari mwingine bila huruma na wasiwasi na uoga wowote, maandiko yanasema akamwangusha Yesu, akamwangusha Yesu kwenye msalaba. Na Yesu anapogongwa na askari akaangukia ule msalaba, ile damu ambayo angalau ilikuwa imeanza kukauka ikaanza kuchomoka tena. Na alipokuwa amelala kwenye msalaba, askari bila huruma akakuja juu ya kifua cha Yesu Kristo, na hapa anasema lete misumari haraka haraka, na huku amekanyaga kifua cha Yesu, damu kwa mgongo inatoka, damu kwa kichwa inaendelea kutoka. Na hapa sasa amesimama anadai misumari, akatafuta msumari mkubwa wenye ncha kali, alafu askari mmoja akakamata ule msumari kwa sababu ni mkubwa, akawekwa ndani ya mbao, ndani ya ile muti, alafu anaposhikilia mwingine amekamata nyundo akaanza kugonga, pa, unapasua mishipa ya mikono, pa, ukagusa mwamba, pa, akashindilia kabisa. Damu inatiririka kwa mgongo, damu inatiririka kwa kichwa, na damu inatiririka kwa mkono. Tena Yesu akapatia mkono mwingine, askari akiwa bado yuko pale, akaweka msumari chini, alafu mwingine na nyundo, pa, unapasua mishipa ya mikono, pa, unapasua, unagusa mwamba, akashindilia kabisa. Damu inatoka kila mahali ndani ya mwili wa Yesu kwa sababu yako, kwa sababu yako ndugu yangu. Dhambi ni mbaya, very painful. Yesu alijua you cannot make it. Alijua huwezi, ndugu yangu na dada yangu. Alipofika hapo, miguu miwili ikashikanishwa pamoja, inahitaji msumari mkubwa. Na ndipo wakachukua msumari mkubwa ambao ni watu wawili waliushikilia ule msumari, alafu mwingine akachukua nyundo anaanza kupasua, pa, inapasua mishipa ya mguu wa kwanza wa Yesu. Akagonga tena, pa, ikatoboa mguu wa pili wa kwanza wa Yesu, ikagusa mguu wa pili wa Yesu, akagonga mpaka ikaingia kwa mwamba na akashindiliwa kabisa. Haya yote Yesu anayapitia, dada yangu, kwa sababu yako na kwa sababu yangu. What else could God do for you? What else? What else, my friends, could God have done for you? Ni nini ambacho Mungu angefanya zaidi ya hicho? Kana kwamba haikutosha, baada ya kuwa damu inachirizika kila mahali, baada ya kuwa damu inachirizika kila mahali, askari wakafanya jambo lingine, wakachukua ule msalaba, alafu ukadungwa, ukaletwa karibu na shimo, alafu wakaanza kuvuta zile kamba, zikaanza kuingia kwenye shimo. Wanaposimamisha msalaba, mwili wa Yesu unatamani kujiachilia kwenye msalaba, lakini inashindikana kwa sababu ya misumari. Na hapo ndipo uchungu na maumivu Yesu anayasikia zaidi. Yesu akasimama kwenye msalaba, damu inatoka kwa mikono, damu inatoka kwa mkono, damu inatoka kwenye miguu, damu inatoka kwenye mgongo, damu inatoka kwenye kichwa. Wapendwa, hiki ndicho kikombe ambacho Yesu alikiona pale msalaba, pale fuvu la kichwa Golgotha. Akasema, Baba, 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 ikiwa ni mapenzi yako kikombe hiki kiniepuke, walakini sio utakavyo mimi, mapenzi yako yafanyike. Alafu walipomweka hapo msalabani, alikuwa uchi wa mnyama. Ile kujifunga kiuno ni kwa sababu ya watoto wanapoangalia, lakini Yesu Kristo alisulubiwa uchi wa mnyama, na akiwa pale Golgotha, fuvu la kichwa, Yesu akafahamu.
Kitu kimoja ya kwamba sadaka ya kuteketezwa ilikuwa inateketea kabisa kabisa, inakuwa majivu, na yeye ndiye kondoo, ndiye sadaka ya kuteketezwa. Alijua hatawahi kumuona Mungu tena katika maisha yake,
Kwa sababu sadaka ilikuwa inateketezwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi na inakuwa majivu, na akajua kama mimi ndiyo sadaka, basi sitawahi muona Mungu tena maishani mwangu. Lakini Yesu akiwa pale msalabani akasema, wacha nimuone Mungu japo kwa mara ya mwisho. Yesu akainua kichwa chake akiwa amebeba dhambi za ulimwengu, na kwa sababu Biblia inasema Mungu ni haki, hawezi kulinganishwa na dhambi. Wakati amebeba dhambi, anamwangalia Yesu, anamwangalia Mungu.
Mungu wa mbinguni akachukua uso wake akanyanyua, umebeba dhambi za ulimwengu.
Yesu akaangusha kichwa chake. Ellen White anasema Yesu moyoni mwake anatamani kumwona Yesu japo kwa mara ya mwisho. Maandiko yanasema akanyanyua tena kichwa chake mara ya pili ili amuone Baba japo kwa mara ya mwisho, lakini kwa sababu amebeba dhambi za ulimwengu na Mungu hashirikishi na dhambi, akaondoa uso wake kwa mara ya pili. Yesu akanyanyua kichwa chake chini, na anaponyanyua kichwa chake chini, tamanio la moyo wake ni amuone Mungu kwa mara ya mwisho. Akainua tena mara ya tatu ili amuone Mungu japo kwa mara ya mwisho, na kwa sababu amebeba dhambi za ulimwengu na Mungu hashirikishi na dhambi, kwa mara ya tatu Mungu akaondoa uso wake.
Na alipoondoa uso wake kwa mara ya tatu, ndipo Yesu akasema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umeniacha Mungu wangu?
Ulitaka nikufe, ulitaka nifanye haya. It is finished. This is what you wanted. It is finished. Imekwisha. Imekwisha. Ndugu zangu na dada zangu, it is very painful. Dhambi ni mbaya. Nataka niwaambie ninapomaliza, ndugu zangu wa Kristo wenzangu,
unapofanya dhambi Mkristo mwenzangu, unamrudisha Yesu msalabani. Nataka unisikilize ninapomaliza. Unapofanya dhambi ndugu yangu na dada yangu, unampiga majeledi Yesu Kristo. Unapofanya dhambi ndugu yangu, unamtemea mate Yesu Kristo, unamtemea makohozi Yesu Kristo. Unapofanya dhambi ndugu yangu na dada yangu unayenisikiliza,
unamrudishia Yesu mapigo haya ambayo alitamani yasimpate. And I want to ask you today, do you think God will go back to the cross again for you? Unafikiria kile kibarua amekipitia atakipitia tena kwa ajili yako dada yangu, kwa ajili yako ndugu yangu? Nataka nimalize. Wakati ndugu yangu useme enough is enough.
Ni wakati ndugu yangu ujiangalie, ujitazame na ujichunguze na useme, nitamsulubisha Yesu mpaka lini? Nitamsulubisha Yesu mpaka lini? Kwa sababu unajua kwa maneno yako unamsulubisha Yesu, kwa maneno yako unamsulubisha Yesu, kwa mawazo yako unamsulubisha Yesu, kwa tabia zako unamsulubisha Yesu. Wakati umefika ndugu zangu na dada zangu, ya kila mmoja asimame katika zamu yake na ajiangalie, ajichunguze, ajitazame.
Na wakati umefika kila mmoja akaseme enough is enough. Jesus is coming. He is coming. Utamsulubisha Yesu mpaka lini? Pastor anaweza asikuone, mzee wa kanisa anaweza asikuone, washiriki wenzako wanaweza wasikuone, lakini Mungu anakuona. Anakuona. Mpaka lini utamsulubisha Yesu? Ni wakati umefika wa Kristo wenzangu, kila mmoja akaseme enough is enough. Mchana wa leo nataka niombe na mtu hapa ambaye na yeye pia anaungana na mimi na kusema enough is enough. Anyoshe mkono.
Kama uko hapa mchana wa leo na unasema hata wewe unasema kama mimi, imetosha Yesu. Nilivyokusulubisha Yesu inatosha. Nyosha mkono wako, jiangalie mwenyewe, usiangalie mtu yoyote. Unajua mahusiano yako na Yesu unayafahamu sana. Simama kwa miguu yako miwili. Dada yangu simama, ndugu yangu simama. Unajua mahusiano yako na Yesu yalivyo. Unajua umemsulubisha Yesu kwa muda mgapi? Unajua umemsulubisha Yesu kwa namna gani? Mpaka lini utamsulubisha Yesu pale msalabani? Alikufa mara moja na baada ya kifo ni hukumu. Atakuja tena kuja kupata mateso na kufa msalabani. Anakuja kama simba wa Yuda. Alikuja kama mwana-kondoo, sasa anakuja in full colors kama simba wa Yuda. Asante kwa wale ambao wamesimama, ambao wanasema imetosha, imetosha. Ilivyokusulubisha Yesu inatosha. Unaweza kuwa umesimama hapa, lakini ukijichunguza, ukijiangalia, ukijitazama, unasema jioni, mchana wa leo, I want to renew my commitment. I'm not talking about baptism. Umejiangalia, umejichunguza, umejitazama, unaona udhaifu wako, unaona unyonge wako, unaona upungufu ulionao, na mchana wa leo unasema mbele ya kiti cha huruma cha Mungu, unasema I want to renew my commitment with Jesus. Please, if there is anyone among you, njoo hapa mbele. I want to dedicate to you, to God. I want to pray for you. Unajielewa, unajijua. Kama yuko mmoja ambaye amejiangalia, amejichunguza, amejitazama na anasema nimekusulubisha vya kutosha, leo ninapoingia mwaka huu mpya, nataka niingie ukiwa umenitakasa na damu yako, ukiwa umenisafisha na damu yako, ukiwa umeniosha. Ninapoingia mwaka mpya, Yesu, naingia nikiomba unisafishe, unitakase, unioshe na damu ya Yesu Kristo, nipate kibali machoni pako. Ndugu yangu na dada yangu, usiangalie mtu yoyote. Mambo ya uzima milele ya mtu binafsi. Kila mtu atasimama peke yake mbele ya kiti cha huruma cha Yesu Kristo. Njoo hapa mbele. Unajua uhusiano wako na Mungu ukoje? Huyo uliyesimama karibu naye hakujui huyo. Wewe ndio unajijua, wewe ndio unajielewa, wewe ndio unajifahamu. Kama unataka kuendelea kuishi katika udhaifu wako, usije hapa mbele. Lakini kama umesema inatosha, nataka udhaifu Mungu auondoe, nataka huu upungufu nilio nao Mungu auondoe, ninataka huu unyonge nilio nao Mungu auondoe. Hii ndio nafasi Mungu amekupatia. Come forward here my brother and sister. Mungu anakujua sana. Sisi tunaweza tusikujue, lakini God knows you, my brother. God knows you, my sister. Come forward here. Songa hapa mbele. Songa hapa mbele. Ninajua kuna mtu bado anasita sita kati ya mawazo mawili. Utasita sita kati ya mawazo mawili mpaka lini? Kama Bwana ndiye Mungu wako, simama na yeye. Tunafunga mwaka sasa, na kuna wengine watashindwa kuona mwaka mpya na sekunde, watashindwa kuona mwaka mpya na masaa mawili, wengine watashindwa hata masaa 6. Haujajua kama utavuka mwaka salama. Mbona usiweke maisha yako wazi mbele za Mungu tena siku ya leo? Songa hapa mbele, songa hapa mbele, ili hata kama itawezekana usivuke mwaka unalala ukiwa ndani ya Kristo, umetakaswa, umeoshwa, umesafishwa na damu ya Yesu Kristo. Kunaye mtu mwingine ambaye mchana wa leo anasema I want to renew my commitment with Jesus. Unajielewa, unajua udhaifu wako. Asante dada yangu, Mungu akubariki. Unajua udhaifu wako, unajua unyonge wako, unajua upungufu ulio nao katika maisha yako. Njoo hapa mbele. Sikuiti kwa pasta, unakuja kwa Mungu ambaye alitoa maisha yake kwa sababu ya wokovu wako. Come forward. Njoo hapa mbele. Kunaye mtu mwingine sitaki nikufungie nje dada yangu. Kunaye mtu mwingine anataka kuombea ndugu yangu na dada yangu. Mungu anakujua, anakujua, anakujua. Sitaki nikufungie nje. Usiweze kudharau hii sauti ndugu yangu. Siku hizi si lazima ugonjeke ndugu yangu. Unaweza ukalala mzima na ukakosa kuamka asubuhi. Wakati umelala, umelala upande gani? Hii ndio nafasi Mungu amekupatia. Yuko mtu mwingine ndugu yangu, karibu sana. Mungu akubariki sana. Usisite site, usiseme watasemaje, kina nani hao. Unakuja kwa Yesu ambaye alipitia haya kwa ajili yako. Usiwe na mawazo mawili, usisite site. Kama Bwana ndiye Mungu wako, simama upande wake. Asante sana. Nani mwingine ambaye anahisi ndani ya nafsi yake, I want to renew my commitment with Jesus? Come forward, my brother, come forward.
Tunakusubiri wewe hujaje hapa, tunakusubiri wewe. Hii ndio nafasi ambayo Mungu amekupatia. Unajuaje kama baada ya hapo utaishi? Chukua nafasi hii, njoo hapa ndugu yangu, usiogope mtu yoyote. Mambo ya uzima wa milele ni ya mtu binafsi. Baba yako atakusaidia, mume wako atakusaidia, mzee wako wa kanisa atakusaidia, pastor wako atakusaidia. It is you and Jesus. Njoo hapa mbele. Asante. Kunaye mwingine? Kunaye mwingine ambaye anasema hata mimi nataka nifanye matengenezo upya na Yesu? Yuko mwingine? Sitaki nikufungie nje ndugu yangu, dada yangu, sitaki nikufungie nje. Wengine wetu hata changamoto tunazozipitia ni kwa sababu hatujasalimisha maisha yetu kikamilifu kwa Yesu Kristo. Can you try Jesus? Mjaribu Yesu ndugu yangu, mjaribu Yesu dada yangu, uone kile ambacho atakifanya katika maisha yako. Asante sana, Mungu awabariki sana. Kwa wale ambao wamefika hapa mbele, kwa wale ambao wamefika hapa mbele, Mungu awabariki. Nataka kuuliza tena, nani kati yenu ambaye kwa namna anavyojiona na anavyojisikia na amejichunguza, amejitazama, anasema mimi hata kama ni ubatizo niko tayari kuzikwa ili nianze mahusiano yangu upya na Yesu Kristo? Nyosha mkono kama uko hapa mbele na unasema kwa namna ninavyojiangalia, nikijiangalia, nikijichunguza, nikijitazama, namna huenda nilivyomsulubisha Yesu, ninatamani hata kama ni kuzikwa tena ndani ya maji nianze mahusiano yangu pamoja na Yesu. Unaweza kuwa hata hukuwa umeandaliwa kwa ubatizo, lakini unasema kwa sauti hii uliyosikia, nyosha mkono wako kabisa, nyosha mkono wako kabisa. Ndugu yangu, kama unanyosha, nyosha kabisa mkono wako. Kama unanyosha, nyosha kabisa mkono wako. Nyosha kabisa mkono wako, nyosha kabisa mkono wako. Asante sana, nyosha kabisa mkono wako. Ninaona kuna watu ambao hawako kwenye kitabu hapa ambao wamenyosha mikono. Sijui tunashaurije pastor hawa watu hawa, kabla hatujafanya maombi. Sijui pastor unasemaje? Haya, sogeni hapa, wale wamenyosha mikono, sogeni hapa, sogeni hapa. Na nyinyi wengine ambao hamkunyosha mkono, na nyinyi mkuje upande huu. Wale wanaenda kwa ubatizo, wamefanya maamuzi ya ubatizo, sogeni upande huu, sogeni upande huu. Hata wale wametayarishwa, na kuna wale ambao wamesikia sauti ya Mungu mchana wa leo na wanasema ikiwezekana, ninataka nianze safari upya na Yesu. Hii ndio nafasi Mungu amenipatia. Sogeni huku kabisa, sogeni huku, ili kusudi kama jina lako halikuwa limechukuliwa kwa sababu labda hukuwa tayari, sasa jina lako linaweza likachukuliwa sasa kwa hapa kwa mkutano wa Injili. Sasa Faith Mwamnyota utaombea hili kundi ambalo limebaki kule. Si kwamba ni wakamilifu wale, hata wao wanamhitaji Mungu zaidi sana katika maisha yao. Utawaweka mikononi mwa Mungu. Alafu Alvi utaombea hawa ambao wanataka kurenew their commitment na Mungu, ili mwaka unapoisha waanze mwaka mpya wakiwa na Mungu katika maisha yao. Alafu mimi nitaombea hichi kikundi ambacho ni cha watu ambao wanaenda kubatizwa. Tutaanza na kule nyuma, tutakuja hapa, alafu tutamalizia hapa. Karibu sana Faith.
Tuamini na tuombe. E Mtakatifu, Mtakatifu Baba na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, Muumbaji mfalme, muumbaji wa mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo, Baba wa Isaka, Baba wa Ibrahimu, Baba wa Yakobo, Baba watakatifu wote, aliyekuwepo, yuko na atakuwa, Alfa na Omega. Pokea sifa zetu, pokea shukrani, pokea utukufu, kwa sababu Baba unastahili. Ni asante kwa sababu ya kumtuma mwanao akafa kwa ajili yetu. Sisi tulio wa dhambi Baba, tuliokuwa tufe tusahaulike, Baba umetunyanyua tena, umetupa nafasi nyingine ya kugundua hilo na kuweza kufanya uamuzi wa kuweza kuandamana na wewe Baba. Tunaomba Mungu utusamehe Baba. Tumekuwa wa dhambi, tumetenda dhambi kwa kunena, kwa kuwaza, kwa kujua, hata bila kujua, hata kwa kuonekana. Jehova tusamehe Jehova. Tunakuja miguuni pako tukileta dhambi zetu. Baba, ni asante kwa sababu ya kumtumia mtumishi wako kadri upendavyo. Asante kwa sababu ametukumbusha safari ya Kalvari. Asante Baba kwa sababu amefanya tena mioyo yetu iweze kuguswa na kuweza kuangalia kuona hakika Yesu ulikufa kwa ajili yetu. Hakika Yesu tunakurudisha msalabani kila kunapokucha. Tusamehe Jehova. Watoto wako wamesikia sauti yako, wamebaki pale nyuma, huenda ikawa wameguswa hata kwa njia nyingine, lakini saa zingine shetani anawavuta nyuma wasije wakajitokeza ili wasiweze kuonekana. Yesu wa huruma, waguze kwa njia ya kipekee. Unawajua, unawafahamu hata kwa majina. Wewe ndio unajua maisha yao, wewe ndio unajua vile wamejitoa kwa ajili ya maisha yao kwako Jehova.
Mungu, naomba Yesu kaweza kuwasamehe, wasamehe dhambi zao zilizo za sirini na hata zilizo za wazi. Baba, wakumbushe waanze safari yao pia, waweze Baba kutubu na kukugeukia wewe Kristo, na maisha yao walioyatoa kwako yawe ni maisha ya kukupendeza. Asante Baba kwa kutukumbusha kwa mara nyingine. Hakika tunataka mwaka huu unapoisha, tunapoanza mwaka mpya, tuanze na wewe Kristo. Tembea na sisi Jehova, tushikilie mikono, tufunge Baba na mpendo wako ajabu, tufiche ubavuni mwako ili shetani adui asije akatumeza. Bariki watoto wako wote walioko kule nyuma wamesimama, nenda kaonekanie katika maisha yao, tembea na wao Jehova, washikilie kwa sababu safari ni ngumu bila wewe, lakini tunapokuita Yesu utatuwezesha Jehova. Ni asante kwa sababu ya sabato ya leo, ni asante kwa sababu umetukumbusha, ni asante kwa kutumia mtumishi wako. Sasa Baba, enenda na wao, tembea na wao, ishi na wao, kaa na wao wanaposimama, wanapotembea, wanapotoka, wanapoingia. Kristo wa neema wakutangulize katika maisha yao kuanzia sasa hadi milele. Ni katika jina la Yesu ninaomba hata nikiamini. Amen. Amen.
Mtakatifu, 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 Mungu mwenye enzi, mwenye uwezo na mamlaka, utukuzwe, upewe sifa, maana mfalme unastahili na kustahiki milele zote. Mbele zako tumekuja sisi wanyonge na wadhaifu. Mungu umetutumia kama vyombo vyako, na zaidi ya yote umetumia mtumishi wako kutukumbusha habari ya ukombozi. Mungu, tumesikia maneno yako ni machungu na mazito, na ndiyo maana Mungu amekuvuta kuja mbele zako. Mungu, tupokee jinsi tulivyo. Baba yangu na Mungu wangu unayetupenda, watoto wako hawa wakubwa kwa wadogo wamekuja mbele zako, wamesikia sauti yako, wamenyenyekea miguuni pako. Mungu, usiwakatae. Mungu amekumbuka jinsi ambavyo Mungu ametembea kinyume chako, wakasikia kilio chako kupitia kwa mtumishi wako. Mungu wapokee. Wamekuja jinsi walivyo, wewe ndio unawajua Mungu. Tunaomba Mungu wapokee, wauishe, wafanyie matengenezo katika maisha yao, ili kwamba wanapoenda kuvuka mwaka mwingine, Mungu waanze hatua mpya na wewe. Uwashike mkono Mfalme, uwaongoze jemedari wetu, uwatie nguvu Jehova, uwatie nguvu Mfalme, na Mungu daima upige hatua na wao. Baba yangu, unawajua watu hawa, udhaifu wao unawajua. Mungu, ndio maana wamekuja mbele zako. Kwa sauti aliyoipaza mtumishi wako wameisikia. Sasa basi, ulisema tukikuomba utatuitikia. Tunaomba Mungu itikie kilio chao. Wamelia kwamba Mungu wamekusulubisha msalabani. Tunaomba Mungu wape msamaha, utusamehe sisi wote, ututakase, utuanzishe upya maisha na wewe, ili kwamba Mfalme ujapo mara ya pili tusije tukaenda hasara, bali tupate faida ya kuishi katika maisha yako. Mfalme, ikiwezekana kwa mapenzi yako tuurithi ufalme wa mbingu. Mfalme, ikiwezekana kwa utukufu wako tukuone ujapo mara ya pili. Mfalme, ikiwezekana kwa mapenzi yako tukae na wewe katika utukufu wako. Baba yangu, saidia watu hao, uwashike mkono, uwaongoze. Asante maana umesikia kilio chetu na maombi yetu, na kwa imani Mfalme utajibu. Ni kwa jina tukufu la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Pamoja na hayo Jehova, kuna wengine ambao wamejiangalia, wamejitazama na kujichunguza na wakaona kwa namna walivyo, waanze uhusiano tena upya pamoja nawe kwa njia ya ubatizo. Bwana, ninawaweka mbele zako, nyosha mkono wa haki yako, wakamate kila mmoja wao. Ninaomba Yesu uweze kuwakumbatia katika kifua chako. Na sasa wanapoanza safari tena upya kwa njia ya ubatizo, wametangaza vita dhidi ya yule mwovu Shetani. Tunaomba ukawapiganie, tunaomba ukawatetee, tunaomba ukawainue katika maisha yao, tunaomba ukawabariki pamoja na familia zao na kazi ya mikono yao, na Mungu wa mbinguni ukawape ushindi, ili siku moja utakapofunuliwa pale mawinguni tukafanane nawe, na asiwepo hata mmoja kati yao atakayekosekana katika ufalme wako, bali sote tukaimbe wimbo wa Musa na Mwana Kondoo tukisema, hakika huyu ndiye Bwana tuliyemsubiri. Tunakushukuru kwa sababu umetusikia, tunakushukuru kwa sababu umetupokea.
Asante kwa sababu umetukubali, kwa maana tumeomba kwa imani katika jina lisiloshindwa la Yesu Kristo, ambaye kwetu ni Bwana na mkombozi wa maisha yetu, na kila mmoja aseme amen. Mungu awabariki sana. Karibu sana mchungaji, muendelee.
Ubatizo ni lazima, uzaliwe ya pili, ndani ya maji, ndani kabisa. Bwana Yesu